Kiongozi hapo yupo ndani ya studio ya Capital Radio, hebu atufafanulie ashawahi kuwasaidia hao watu? Maana hao watu ni kimbilio sana na wananyanyaswa. Yaani baadhi ya makampuni wanawalipa, lakini baadhi yao hawalipi na wapewi mkataba. Mkataba ule ndio unamnyima mtu haki yake. Sasa kama huyo kiongozi hapo anawasaidiaje kupata haki zao? Na kitu kingine,
Ndio.
hao waajiri, mi navyoona, labda kiongozi huyo angeitisha namna yake ile ili kuwaelimisha. Kwa sababu gani? Kuna watu, mtu anataka kumiliki gari lakini hana ufahamu. Labda hao kupitia kiongozi angekuwa anawaelimisha.
Mm.
Maana ukisema kama kiongozi hapo anasema sijui ni kutokana na ufahamu. Najua kila kitu ni ufahamu. Hata wewe ametuambia hapo hizo kasi C, kasi E ni kutokana na ufahamu. Mimi ninavyohisi labda hawana ufahamu. Ufahamu ndo kila kitu, lakini hao hata kama huna ufahamu, jaribu basi kuwa na moyo wa kuwasaidia watu. Mpe mtu mshahara wake. Kwa nini unamnyima mtu kama bosi, kama kiongozi hapo alivyosema, mtu anatoka Kongo apewi haki yake, anapewa 300,000. 300,000 kweli, wakati ana mke na watoto. Mwisho wa siku anafanya ile gari ipate ajali.
Kwanza nimpongeze huyu ndugu yangu wa huyu fundi yuko Dodoma pale.
Mm. Yuko Dodoma, Michael Mapikipiki.
Nimekubali nitakuja nitapita kumsalimia, huyu ni muungwana.
Mm. Mm.
Hilo swali lake la msingi ni kwamba kwanza kabisa kupewa tu kwamba nimekupenda wewe kama wewe dereva wangu uje endeshe gari langu lori langu bado haijakufanya wewe ukawa matured, ukawa dereva and professional.
Mm. Mm.
Cha kwanza nenda shule, sawa, kasome hicho chombo unachokwenda kukiendesha, upate leseni yako inayokuruhusu kuendesha.
Mm. Ndio.
Baada ya hapo urafiki tunaweka pembeni, unakuwa kwenye mkataba wa kazi.
Mm. Mm.
Sawa, kupe gari lakini mkataba ufanye nini? Usaini. Lakini pia kikubwa kujisajili kwenye mfumo wa chama cha madereva.
Mfumo. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Ndio.
Swali la pili la ndugu yangu hapa la kuhusiana na mikataba tunawasaidiaje?
Mm.
Tunapambana. Hii kazi sio ndogo. Kazi ya kudai maslahi ya watu sio kazi ndogo na haijawa rahisi mpaka tunafika hapa.
Wengine wanaenda kuwatemesha ugali wao.
Unaenda kuwatemesha ugali wao. Wengine leo hawana maisha, wengine leo hawana kazi. Sawa, sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Swala la mkataba linahitaji akili kubwa.
Mm.
Akili kubwa ndio hii tunayotumia sasa. Sawa, kukaa karibu na serikali, kuiambia, kuishauri serikali kwamba kutoa mkataba mwajiri huyu kuna faida pia kwa serikali zinakosekana.
Mm.
Sawa, faida ya kwanza kule kuchangia hifadhi ya jamii kule hakuna. Sawa, lakini dereva halipwi kwa mfumo wa benki, kwa sababu kilipwa kwa mfumo wa benki serikali itakata nini? Kodi, mapato yake.
Mm.
Lakini pia tunasababisha tunapoteza nguvu kazi ya taifa hili, kwa sababu dereva anapata ajali, hakuna anachofidiwa baada ya tatizo lililotokea.
Mm.
Kwa sisi nini tunakifanya sasa? Tumeshafikia hatua hii ambayo leo tumekwenda sasa kuhakikisha kwamba mikataba inapatikana.
Mm.
Baadhi ya makampuni yametoa mikataba na baadhi ya wengine tunaendelea kuzungumza nao. Sasa kikubwa tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaweka meza moja mazungumzo wote kwa pamoja, mkoa kwa mkoa, tuhakikishe kwamba tunazungumzia hilo.
Mm.